Title deed ya baba wangu.
Sikiza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Title deed ya baba wangu utanipatia.
Tulia kwanza.
Utanipatia.
Bro, sikiza.
Title deed.
Bro, utatuninia hapa.
Title deed. Title deed utanipatia.
Iko kwa hiyo mfuko bro, na akikunja hiyo mkono. Marcus, nishikie hii.
Title deed.
Nishikie hiyo nani.
Utanipatia title deed. Ah. Title deed utanipatia.
Nimesikia umeuliza title. Title kuna mahali madam alinituma nipeane kwa mtu tu usiku. Tumepatana na mtu tu kwa kichaka kichaka kwa barabara.
Ukampea title.
Nikampe hiyo title.
Naenda kuambia msai ikuwe mbaya ikuwe mzuri, Jeni leo alali kwa mama. Naenda kuambia dad. Naenda kuambia dad. Na unajua dad ni mtu wa mapanga.
Na mtu anaenda. Siwezi jua ati hiyo ni pesa ya Mary nusu, hiyo ni pesa ya nani? Watu wanaenda.
Wewe unapewa tu pesa.
Alafu sasa
Pesa cash aende. Wachana hao wenye hawana pesa. Unajua hii shida yote imetokea juu hawana pesa.
Kuja hapa.
Si ati hatuna pesa, tuko nazo.
Mtu akina hao kuna mwenye ako na pesa ako cash.
Kuna mwenye ako na pesa cash aende. Hawa shida imetokea hawana pesa.
Pesa niko nazo. Pesa niko nazo na siko kwa account.
Ukisikia hii kila hapa kitu ni pesa.
Unasikia?
Shida ni pesa.
Sikatai, pesa niko nazo na siko kwa account. Unasikia? Ile kitu tunafaa kuongelelea saa hii.
Sasa
Ni niongelelea saa hii mambo ya title deed.
Title si umesikia ni Jane.
Haya. Title mama, sikiza hivi.
Unasikia? Title nimesikia iko na Jane.
Title sasa iko kwa familia yenu.
Iko kwa familia. Na mimi nakuuliza hivi. Wewe na Jane mlitoana wapi?
Sasa na niko na mimi niko na swali. Unijui? Ninakuelezea tulitoana na Jane kama nani? Wewe ni nani kwangu?
Unafaa unielezee.
Kwa nini?
Unafaa unielezee but Jane ni sister mzee wangu na niko na right ya kuuliza mlitoana wapi na yeye.
Siwezi kuelezea. Hiyo ni shida yenu. Hauna right yako ni kupewa title yako na unapewa na Jane.
Niko na right. Unasikia? Na hiyo ni haki yangu.
Mimi mtu anaweza niuliza swali nijibu labda judge. Wewe huwezi niuliza nijibu.
Hata ukienda huko, hata huyo jaji lazima atakuuliza Jane mlitoana na yeye wapi?
Sasa wacha tufikishane huko kotini, nitamjibia huko kotini kwenye tulitoana.
Na kwa nini unakubali kutumia John atumike kama taperi?
Jane. Sasa tena umeanza kutetea John. John unajuana na yeye.
John, sikiza.
Nikwambie kitu kimoja.
Acha nikwambie.
Mama, hawa watu Mama, wacha nikwambie kitu.
Husika na maneno yako.
Huyu kijana na huyu msichana Wako hivi.
Wako kimoja.
Hata maybe wanalimananga. Si kwa ubaya hawa.
Tumia matamshi mzuri.
Wewe uanze kuongea uanze.
Kuwa na heshima.
Endelea kuongea hivyo nitapita na wewe.
Kuwa na heshima.
Kuwa na heshima.
Nitapita na wewe.
Unaona tu heshima.
Nitapita na wewe.
Kuwa na heshima.
Na mbona imewauma?
Nitapita na wewe.
Okay. Tuulize.
Useme cha unasema.
Haya, tuongee hivi.
Mlikuwa mmeleta, unataka tuwaelezee zaidi?
Mama, hapa hakuna ya kusema ati huyu ni mzuri kuliko huyu ni mzuri kuliko huyu. Hawa watu wote wako one mistake.
Na si basi simuweke maneno ya title kando, mwache tuwapee maneno yetu basi kibinafsi.
Wacha kutetea mtu mmoja hapa.
Hapana.
Maneno gani?
Maneno gani sasa?
Sasa si mmeacha kutoka kwa story ya title, mmeanza kusema sisi ni wapenzi na huyu. Sasa hiyo ni maneno gani?
Mimi nimekuuliza wewe na Jane mlitoana wapi?
Hata ikiwa
Mimi mapenzi yako na yeye ainyuzi, mimi nahusikana na title deed.
Inahusu wapi?
Nahusikana na title deed. Tena initosha.
Sitoangi maneno ambayo ni confidential ya
Wewe ulitoana wapi na anti yangu? Yaani sister bwanangu.
Mama nikuulize. Mama nikuulize.
Siwezi ondoa maneno yake.
Mama nikuulize.
Siwezi toa maneno ya client wangu.
Jeni ameoleka.
Ako kwa mboma.
Sasa Jeni anaishi wapi?
Si tuko na yeye.
Mnaishi ako tu nyumbani.
Kwa ile nyumba ya mama.
Mnasikizana na Jeni?
Jeni si ndio?
O, alienda kwa mzee akarudi.
Jeni aliolewa wakati mzee wake alipasi.
Oh, mzee wa Jeni alikufa. Akarudi kwa familia.
Akarudi kwa familia.
Sasa wewe kitu tunataka tujue huyu walijuana aje na Jeni?
Hivyo tu.
So tuambie tu ulijuana aje na Jeni?
Na mimi kama nani na wajibu kama nani?
Hata mimi nataka kujua.
Ati hata haya.
Si kama
Haya.
Mimi nataka kujua Jane
Nataka kujua na yangu.
Ah, nyinyi wote mnataka kujua kwenye tulitoana na Jane.
Hivyo tu.
Okay.
Hatuna shida ingine.
Professionally tulijuana na Jane kikazi.
Yes.
Sawa.
Kazi gani?
Hapo ndio tunaweza fikisha.
Kazi gani?
Hiyo ni maneno yangu na yeye confidence.
Swali Swali langu sasa, title ya hawa, title ya huyu mama, hata kama ni ya familia ya kina Jane, but saa hizi iko kwa mikono ya huyu mama. Title iko wapi?
Kwanza niko na swali lingine.
Uliza swali.
Huyu mama anafuata title kwa nini na yeye hajahusika hapo? Bwana yako ndiye anafaa kuwa akifuatilia.
Lazima ni afai mzee wangu afai kusurika naye, mimi ndio nafaa kusurika na hiyo title deed. But akiondoka mimi ndio nitabaki nikiwa mzee wa hiyo mboma.
Ama venye Jane alikuwa anasema ni ukweli.
Unasikia?
Bwana yako ni mlevi.
Mzee akiondoka ndio nitabaki nikiwa hata kama ni mrevi,
Bwana yako ni mlevi, ni mlevi.
Sasa unaenda wapi?
hata kama ni kiss, usitake kutamani amekaa aje, lakini nahusikana shamba nahusikana na shamba yangu, but hiyo ni haki yangu, hivyo tu.
Kuna pombe yako amekunywa, kuna pombe yako amekunywa.
Jeni, niambie mlitoana wapi? Ni biashara gani mnafanya na yeye? Ndio hata mimi tukae tukijua Jeni mnafanya na yeye biashara gani.
Tunafanya biashara nyingi sana. Jane tunafanya na yeye biashara mingi.
Mnafanya biashara za kuiba mashamba ama mnafanya biashara za kupeleka watu ng'ambo?
Sio wezi.
Ama ni biashara za aina
Bro, na wewe nikuulize kitu moja.
Mimi hata yangu sijui akifanya hiyo kazi, ana ofisi ya agent.
Bro.
Si angetupeleka basi.
Nikuulize kitu moja na wewe.
Uliza.
Na kwani wewe ni Unaona makaratasi mahali imeandikwa na unaleta hadi title original.
Wewe umejua vizuri.
Nyinyi mbona mlichukua?
Kichwa yako ni mzuri. Ati mbona tulichukua? Si tuko mboka sisi.
Mm.
Ha?
So mko kazi ya kuibia watu.
Sasa hiyo kazi
Hatuko kazi ya kuibia watu. By the way.
Umesema vizuri, ushasema vizuri.
Sio hivyo, nielewe.
Sasa wewe unajiuza na mdomo. Unajiuza na mdomo yako.
Nielewe, tuko kazi. Kazi ya kupeleka watu outside.
Sasa huyu mmempeleka.
Hakuna pahali mnapeleka watu.
Sikiza, huyu kiherehere ndiye ameanza. Process yake John iko wapi?
Ilikuwa ianze
Process ya huyu iko karibu kumalizika.
Ilikuwa ianze.
Sasa unafikiria ati title itarudi tu hivi, ati everything is a process.
Haikuwa ianze. Ai.
Oh, sasa unataka ati title itoke tu huko irushwe ikuje hapa.
Sikatai. Na hapo sikatai.
Angojea aende kama anaenda Canada.
Unasema ako kwa process. Unasema ako kwa process. Okay.
Unaenda Canada bado?
Kama ako kwa process, hiyo title deed itampeleka.
Siendi, hakuna document yoyote nimesaini ya kwenda. Eh.
Kama ako kwa process.
Hiyo ndio nitakalia inipeleke kaa ndege.
Si ulipigwa picha ya passport?
Sikatai.
Si uko na passport?
Hata sikatai.
Sina.
Huyu process yake iko sasa halfway.
Passport gani ma'am?
Ni kuenda anaenda.
Hakuna passport
Sasa nikuulize, tangu apeane hiyo title deed.
Inafaa pesa ngapi?
Sasa hakuna pesa anaongeza.
Kwa nini kama alikuwa mtu wa kuenda?
Huyu next week atakuwa Canada.
Haya, haya sasa iko hivi. Sitaki mambo mengi. Tuanzie kwa huyu. Pe huyu time ajitetee. Before me ni make one call here.
Ulikuwa na swali uliza.
Mimi.
Huyu.
Oh, nilikuwa nikuulize swali. Wewe umesema ina hii kampuni ya huyu ama ni ofisi ya huyu ina fake vitu zingine na zingine ni legit. Wewe after umejua kuna vitu zina fake.
Mbona ulibaki
Wewe mbona uliendelea kukaa hapo?
Amesema hivyo.
Pesa muhimu.
Anasema kampuni yako ina fake.
Si amesema hivyo, unatumia mbili.
Yeah, kuna vitu sikiza, sikiza.
Hebu Hebu aseme nikisikia.
Ameniambia, sikiza. Ameniambia kuna wengine.
Wacha nirudie. Wacha nirudie.
Yes.
Kuna watu tunapeleka legit na kuna watu wengine tunanyongea vitu zingine hapo.
For example, huyu.
System Huyu bado mimi mambo yake sikuwa najua until saa hii story ya Jane
Yes.
Na ni wagani yao imekatiwa hapo kando?
imetokea. Sawa. The reason as to why mimi nabaki ni kwa sababu ya pesa.
Okay.
Kama hii story ya hawa, wakati title deed tu ilifika kwa ofisi, naanza kusikia mara 3 million, mara 7 million tutagawana.
Wewe unataka pesa.
Nani akatae? Wewe unaweza kataa pesa?
Sasa mkaanza kumnyonga.
Wewe unaweza kataa pesa?
Sasa mmekula mtoto wenyewe.
Sasa unasikia?
Hapana, kuenda possibly angeenda.
Anaenda. Hata sahi, ataenda.
Kuenda angeenda. Kitu kitu haikuwa irudi.
Fanya hivi madam.
Niruhusu hata mimi.
Acha nikwambie kitu haikuwa irudi ni shamba. Na nimesikia umeuliza title.
Mlikuwa mwende naye.
Title kuna mahali madam alinituma nipeane kwa mtu tu usiku. Tumepatana na mtu tu kwa kichaka kichaka kwa barabara, nikampe hiyo title.
Ukampea title. Sasa alipea Jane.
Unaona?
Elewa.
Hiyo title nilitumwa nipeane. Mimi kazi yangu inakuanga ambiwa fanya hii nafanya.
Wewe, Huyu amesema apewe time aongee.
Hivyo tu.
Ulikuwa unaongea nini?
Acha niongee ukweli. Hiyo ni biashara ingine tofauti. Watu tunapeleka ni ukweli. Hata huyu angeenda, lakini labda kwanza arekebishe hiyo kiherehere.
Lakini shamba ingerudi,
Na bado acha tu tuende polepole. Kuenda nayo angeenda. Lakini sasa kuna huyu Jane ambaye alikuja kando. Hiyo ni biashara ingine tofauti. Na hapa mimi sijui kenye mnaulizana.
Sasa fanya hivi madam.
Unaona?
Huyu
Ni venye ilihusika. Si unasikia ametoa hiyo 247. Hata hiyo 247 ni pesa yako imetumika. Si ni huyo Jane bado ametoa hiyo pesa? Ama
Ni Jane wewe umesema kuna watu ulikuwa unakopa.
Jane alipea.
Jane alitoa ngapi?
80.
80,000 za kwanza.
Yeah.
Na hizo 80,000 ndio zenye huyu alipewa na akakula hata hazikufikia huyu tena.
Na unasikia?
Vivyo ndio mimi nasikia.
Hiyo ilikuwa commission yangu.
Amesema ilikuwa commission yake, hazikufikia huyu. Hazikufika huku.
Hata mimi haijanifikia.
Sasa wewe unaona sasa hakuna mahali unaenda majua.
Hata haijanifikia.
Nilikuwa niende.
Ah, ungeenda ungekuja na njia ya heshima.
Sasa swali langu ni swali langu ni naanzia kwa huyu.
Wewe huna heshima.
Pesa na heshima
Naanzia kwa huyu. Huyu anapata aje hizo 80,000 zake na hizo wa 247?
Nani?
Huyu. 247 tukiminus 8 na zile tuseme tu in short anapata aje hizo 247 zake? Ni kwa kwako.
Pesa ni kama mkojo, ukikojoa kwa mchanga si imeenda.
Imeenda. Sawa, title deed inapatikana aje?
Title deed vitu zingine ni fani. Tutashinda tukizunguka zunguka.
Afanye hivi sawa.
Si tumeona ni Jane.
Nisaidie na simu.
Okay.
Nisaidie na simu yangu.
Sasa mi hata nipe hata kuja na yangu pia.
Nisaidie na simu yangu.
Ninaenda.
Leta hizo simu zangu bana.
Eh, wacha tuende. Shughuli imeisha.
Rudi hapa.
Madam.
Kaa hapo.
Imeisha. Uko na kierera aje?
Sasa ni nini ingine?
Hii kierere yako itafanya
Wewe hata wacha nikuambie, ukienda kwa wenyewe utarushwa huko kwa magorofa. Labda ubadilishe.
Unaongea na umekula pesa
Mtu ati anaona hivi kwa posta ati tunapeleka watu, unaleta title deed.
Hii kelele yako itafanya wewe.
Mko na mchezo huku nje.
Sio mchezo, lakini mjue ile kimemlamba.
Ah, mama ongelesha msichana wako.
Simuongeleshi, lakini mjue kimemlamba.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sisi tuko safe, mama.
Umekubali? Mjuko safe. Hizo unaona penye mnajiuza hapa kuna deals zingine mnafanyanga.
Hata hiyo ndio tunanipea stress.
Hapana.
Kamera peke yake.
Basi.
Hello, jambo.
Wacha wajipige kifua.
Sijaribu
Salama sana.
Afande vipi?
Niende mahali.
Nzuri na wewe?
Pia mi niko salama na natumai hauko busy, tunaweza ongeleshana kidogo.
Ukiona watu wameng'ara Nairobi, kumbe ni pesa ya watu.
Ah, tunaweza ongea kidogo.
Sasa afande, kuna kesi imetokea hapa yenye nilikuwa nimekukuzia kidogo, lakini nilikwambia tu nikikuhitaji nitakwambia.
Aha. Aha.
Kesi iko hapa kwamba kuna msichana alikuwa aende majuu, lakini si eti alikuwa aende, alitumiwa tapeli.
Aha.
Hapana.
Aha.
Huyu tapeli akakuja akamuongelesha venye anataka aende majuu. Siku ya kwanza wakimiti akampea 80,000.
Zimeonyeshana. Huyo msichana hakuna pahali.
Wakakaakaa, we alikuitisha 80,000 akakuitisha ngapi na ngapi na ngapi?
Akanitisha 80, akakakaa akanitisha 50.
50 hivyo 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 mpaka akalipalipa pesa kidogo mpaka 100 ikakuja ikafika 247,000 Kenyan shillings.
100.
Mhm.
Lakini hii kampuni ikainsist tena ikasema inapelekanga watu majuju kwa sababu alikuwa amebaki na balance ya 180.
Mhm. Kwani walikuwa wamemlipisha pesa ngapi?
Wakamuitisha title deed ya shamba ya eka 10.
Aha.
So tumekuja kuona ukweli kuwa kumbe hii kitu ilikuwa uongo.
Aha.
Huyu msichana hajaiona ofisi, meetings zilikuanga barabara. Yani it's like amefanyiwa utapeli na hii kampuni. Na while I'm speaking like this, niko nao matapeli wawili hapa.
Yeah.
Huyu jamaa anajiita John na huyu madamu anajiita nani? Alice.
Si Alice.
Aha.
Wewe unaitwa nani?
Alice.
Alice, wacha kudanganya ati Eunice. Ati si Alice ni Eunice. Anajiita Alice.
Alice ni nickname yenye wananiita.
So what do you think, afande tunaweza fanya?
Kuna proof ya hiyo money venye pesa ilikuwa inatumwa?
Kuna proof ya some messages lakini zingine anasema kuna cash.
Walipeana cash?
Kuna zenye alipeana cash, zingine alikuwa anatuma na simu.
Na currently at the moment nani kuna title deed?
Okay, madam unapata nini zile ma transactions? Anasema transaction anaweza pata, alafu pia kuna messages zinaonyesha hapa kwa sababu tumeweza kusanitize simu, kuna messages zinaonyesha venye walikuwa wanachukua hizo documents kila kitu. Yeah.
Sasa hao watu mko nao hapo mmesema?
Niko na wao hapa.
Na pia mlalamishi pia mko naye hapo?
Mlalamishi tuko na mama mzazi hapa na msichana mwenyewe. I think unaweza ongea na wao hapa. Huyu ni askari. Nataka shikeni hii simu muongee na huyu askari hapa. Karibia hapa na ushike na hii hapa.
Habari zenyu?
Mzuri sana.
Naongea na msichana ama mama?
Unaongea na Mama Mary.
Na Mary pia kwa hapo.
Na sasa nikuulize, huyu mtu ulimjua through which means?
Ah, alikuwa ameniambia yeye ni agent.
Mlipatana kiaje kivipi sasa?
Nilipata namba yake nikampigia simu.
Wapi?
Namba ulitoa wapi? That is what I want to know.
Namba nilitoa tu pahali kwa post wamepost.
Aha.
Nikachukua namba. Ni kama tu ni kama tu trap walikuwa wameniwekea trap. Mi venye saa nimekuja kuelewa.
Na unajua ulitoa kwa mtandao ama ulitoa wapi?
Kwa barabara tu nikitembea wameweka pahali kwa post ya stima.
Sasa na wewe ukaamini tu. Hukufanya uchunguzi ujue hata ofisi zao nini kama hiyo?
Sasa nimekuwa nikimwambia tuende kwa ofisi, ananiambia tulia, niko busy, kuna client naendea.
Hakuna hata documents zozote ulisign anything of that sort?
Ya title tu ndio nilisign nikimpatia na akanipiga picha.
Sasa mama, wewe unajua hii Kenya venye iko, how can you trust such people?
Mimi hata sikuwa najua.
Eh?
Nilikuwa tuna cause nilikuwa na ile hamu ya kwenda Canada.
Eh?
Ni change maisha yetu. Si tu, we are from the nini background yangu ijakuwa fit, ijakuwa poa.
Sasa ona sasa, umepoteza times two. Hiyo pesa hata mngejisaidia nayo, hata ungefanya nao biashara. Take your time utafute tu mtu mzuri msaidia. Sasa
Sasa lakini ujue sisi maisha yetu iko chini sana, unaona?
Aha.
Na so msichana alienda tu kwa barabara akakuta hiyo positive zenye wanawekanga hizo manamba, akakolu huyo kijana. So kukolu huyo kijana, kuna pesa huyu msichana amempea kidogo, and then akamwambia kama kuna kitu anaweza kuleta asikirie, anaweza peleka. Sasa msichana akakuja akaipa title deed ya shamba akapelekea huyo kijana.
Sasa hiyo title deed wao ndo wako nayo ama ni nini?
Sasa hao ndio wako naye.
Sawa. Mmesema mko wapi?
Tuko hapa.
Hebu niongee na Tito.
Sawa Tito.
Yes.
Anasema ongea na wewe.
Afande.
Yes. Mnasema mko wapi sasa?
Saizi tuko maeneo ya Kimbo. Kuna ka ground tumesimama tu mahali maeneo ya Kimbo hapo ndio hao watu wako.
Sasa mmewakalisha chini ama mna
Nimewakalisha hapa, nimesema hawawezi toka kama sijapata ripoti ya polisi.
Haya, sawa. Mtanipigia kaka kidogo hivi. Niende station na gari.
Sasa niwakalisha hapa mpaka ukuje wachukue.
Yes. Those are criminals and we need to take them.
Sawa, acha niwakalisha hawa. These are criminals, afande. You are a criminal. Nyamaza.
Hajasikia pande yetu ya story.
Sasa mwenye ameripoti ndio asha report. Eh?
Kama kuna enough evidence hao tunapeleka wao mbio sana.
Enough evidence, mimi naona enough evidence iko, afande.
Sawa. Give me a few minutes alafu.
Sawa, asante. Okay, asante. Nitakupigia ama utanipigia?
Sawa sawa.
Sawa. Haya. Kama mlalamishi ako na kitu ya kujitetea, amuka ujitetee katika hii mahakama. Amuka, we nimeona unapenda kujitetea. Amuka ujitetee katika hii mahakama kuu ya Kituo Smart KE TV hapa. Maybe watu watakusikiza hapa. Anza kujitetea hapa. Leo that's why nilikuuliza uko na mzee. Mwambie leo bebu hatulali pamoja. Leo unalala ndani.
Hata si mzee Kito.
Sio hivyo, leo unalala ndani.
Mtoto anataka kunyonya, nimekaa hapa kutoka asubuhi.
Wewe acha atalala, acha anyonye tu kwenye hata wanaachwangwa.
My baby is very small by the way.
Sawa, tutamwandikia mtu wa kazi, sawa? So amuka ujitetee pale kwa hii mahakama hapa. Kama uko na kitu ya kuongea, kamera iko hapa.
Nitajitetea aje?
Sasa hakuna kutoka hapa.
Si kujitetea, nitaongea ukweli.
Haya, amuka uongee ukweli. Kila mtu husema katika
Hata mimi niongea tu ukweli na nitarudia venye nilikuwa nimesema. Hii kampuni yangu ama si yangu, hii kampuni ambayo nilianzia hii maono si ya ukora na si ya utapeli. Haki kuongea ukweli ni watu wengi wanaweza peana hapa ushuhuda, tumeshawapeleka na wakasaidia familia zao na wakasaidika kule. Unaona? Na kesi ya Mary haingekuwa tofauti. Ni venye alikosa yeye pesa ya kumsindikiza, kisha kukatokea, ni venye tu shetani anaweza kudanganya. Kukatokea tena huyu Jane. Yeye kesi yake ilikuwa tofauti, lakini unaona inashikana na saa yote unasikia ikisemekana, si ni huyu Jane bado anatoa hii pesa. Unaona?
Hiyo ni plan. Ni kama mimi naweza kuambia wacha nikutume. Ona hata pia si wanaume tunakuanga wajanja.
Lakini si unaona mimi sikuwa najua kuhusu hiyo plan.
Bibi yangu nikutume tao ndo nilete mwingine.
Mimi sikuwa najua kuhusu hiyo plan.
Nimetumia pesa yangu ama nadanganya? Ah, Namu TV. Wewe umeitumia hii mchezo, uko na msichana wako juu unataka mwingine akuje. Unapewa huyu pesa, unamwambia tafadhali babe shika hii tao, enda tao ulete kitu fulani. Unaona? Na yeye anaenda. Na wewe unaambiwa ukuja dakika 10 utoke. So hiyo ndo Jane anatumia ujanja.
Kwa hivyo hata mimi nilitumiwa na Jane.
Jane anatumia pesa huyu kutapeli nyinyi title.
Eh, nyinyi sasa Jane anawatapeli. Mimi hakuna mahali.
Through you.
No, me I am innocent.
Ni wewe, ni wewe, but akikuja kwako.
Ulijua hii kitu yote, mbona ulikukataa?
Jitetea kwa kamera pale.
Okay, akikuja kwako, si ndio? So amekuja kwako. Ukatae kuchukua hiyo title ndiye ama umwambie enda ujaribu mtu mwingine. Utakujia wapi?
Wewe uelewi.
Nielewa vizuri sana.
Mimi haja yangu ama mimi biashara yangu inakuja nikipeleka mtu outside country kazi.
Yes. Sikatai.
Huyu alitafutana na huyu apate kazi.
Sikatai.
Fortunately or unfortunately, Jane akakuwa ni yeye anasponsor hii pesa yote. Akasema pesa yake itarudi aje huyu msichana akienda. Siwaambie huyu msichana akupatie title tumshikie. Kwa hivyo hata yeye akishika hiyo title ameshika Jane, ameshika ndio pesa yake irudi.
Hata hakuitishwa titles. Ni dem mwenyewe alienda akachukua.
Okay. Na sasa wewe na huyo Jane mlikuwa kwa biashara gani?
Hizo biashara zetu ni kando.
Ah, ah, kwa hivyo ni kumaanisha biashara zenu.
Kama wewe si mtapeli, mbona unakubali hii?
Okay.
Nakubali nini?
Na kama wewe sasa na huyo Jane mahali mlitwana hautaki kusema ni wapi. Kwa hivyo ni kumaanisha kazi yenyu we na Jane ni kuenda kutafuta watoto kuambia endeni mulete matitle deed za wazazi tumpeleke kazi ng'ambo. Yes. Hamkei. Kwa hivyo hiyo ndio kazi mnafanya. Si ndio? Hiyo ndio kazi mnafanya na uwezi ukakataa hata tuende kotini na wewe. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe unaendanga wasichana wakikuja kuuliza kazi mahali msichana amelemewa, unamwambia unaweza enda ulete title deed ikungaramie ndio uende kazi.
Hey, na wanaletanga hata ni wengi washuhuda wanaweza ongea hata hapa waseme.
Ndio. How comes? Mimi ushuhuda sitaki. Au comes.
Ah, mwenye nishaitisha title na akampeleka majuu na nikamrudishia title anaweza sema hapa.
Wapi?
Ako wapi?
Ati Si ako kazi.
Kazi wapi? Huyo ndio tunataka.
Wengine wako Austria, wengine Wako kila mahali wamejaa huko, hata Nigeria tunapeleka watu kila wakati.
Kwa hivyo wewe na Jane ni biashara mnafanyanga.
Jane alikuja kando.
Sio kando.
Uelewi mami.
Lakini hiyo ni biashara mnafanyanga na hiyo Jane and ya uju. Na mtakataa wewe na Jane munaenda ndani. Sikatai, na ninaambia mzee wangu leo alali kwa mboma. Tutamkoroka. Ele naambia familia yote sasa.
Mi hata kitu inanishangaza ni Kitu inanishangaza.
Nasema ukweli. Ninaenda kusema. Naenda kuambia msai ikuwe mbaya, ikuwe mzuri, Jane leo alali kwa mboma. Naenda kuambia dad. Naenda kuambia dad. Na unajua dad ni mtu wa mapanga. Hata sasa tunaongea hivyo.
Ako wapi Kito? Kito amesema tujitetee, hata hapa najitetea nini? Hawa washa conclude mimi ni mtapeli. Najaribu kuwaelezea hata ukienda kwa social media, ukienda wapi utapata hiyo kampuni ni kitu legit.
Mimi sikati kukataa.
Ni watu tunapeleka. Sasa unataka kuharibia kampuni yangu jina.
Sikatai, lakini naenda kuambia mzee wangu sasa, naenda sasa nikitoka hapa, naenda kuambia familia yote Jane alienda kupeleka title deed
Na mimi sikatai.
Mama, si ndio nilikwambia tulia.
Si ndio?
Sasa wewe umejitetea ya kutosha. Basi sasa wewe pia jitetee. So umekuja kujitetea usema asiongee sana. Ndio niliwaambia hapa kuna umapenzi huko hapa. Wewe pia jitetee na bibi yako.
Aha. We, hakuna mapenzi kwa hapa we Kito.
Tufanye hivi. Hawa see, hakuna haja Jane atuweke kwa hii blanda yote. Unaona? Cause Jane anakutumia wewe na anakufanya wewe unitumie.
Hiyo ni ukweli.
So, Sioni haja sioni haja tuharibiwe jina na tuharibu juu hii kampuni si ya Jane.
Tuharibu kampuni
Unaona? Kampuni ni vision yako.
Ni venye alikuwa na deal safi.
So tuokolee hawa wase. Tujue sasa tudeal na huyu Jane kwanza.
Ni sawa.
Tung'ang'ane venye tutampata, venye tutamfix. Unaona? So tuwork na kina Kito. Tuone venye itanini ama aje.
Wewe mimi siwezi work na Kito. Wewe utawork na yeye. Mimi Kito siwezi work na yeye.
Kwa nini? Si hivyo, si unajua wao ndo wanafuatilia hii story. Juu tukisema Ah, si hivyo, cheki.
Mimi nataka kuondokea hii story.
Eh, si ndio nasema. Si ngori yote iko na Si hivyo, cheki.
But Kito, mimi sitaki story za Kito.
Si ngori yote iko na Jane.
Kito ni msi anaweza kudanganya hivi hivi. Fix.
Sasa unataka tufanye aje? Juu cheki, the only way tunaweza jitoa kwa hii ngori ni tukiacha Kito work na Jane. The way tutaleta Jane kwa set, si usikize, si ndio hivyo ndo nasema.
Na si sasa hiyo ni rahisi.
Kwa saa hii si ni hii kitu moja tu. Tukishaleta Jane in the picture, si tumejitoa kwa ngori.
Eh, but mimi sitaki mali tunaonana na Kito. Kito.
Ah, ni sawa lakini wewe si unajua kuna kitu anaweza kufanyia.
Wewe bonga na yeye. Si tena Kito yeye ameshachukua simu, si atoe namba ya Jane hapa wa mcall wao wenyewe.
Sikiza. Ona, ona, ona. Si unajua niko na wewe. Hakuna kitu anaweza kufanyia.
Ah, mi Kitozi.
Hakuna shit anaweza kufanyia. So wewe usikushtue.
Kito amenibeba hapa ndogo kama mtoto mimi. Amenibeba hapa kaa fala.
Sasa wewe uone mimi nilikuwa nimewahepa mara ya kwanza nikakaa.
Nilikuwa nimeambia nitamjenga so akaniona mimi ni mjinga.
Na ndo asisome text na akasoma.
Eh. Amenidanganya danganya hapa, unajua nadai kuharakisha niende home.
Hata yeye kuna venye anakuanga sometimes. But anyway.
Wewe utadeal na yeye.
Aya, sawa basi.
Wewe utadeal na Kito.
Lakini wewe sawa, na mimi nitadeal bado na wewe.
Wewe mmemaliza aje?
Haina shida.
Gari inakuja nani? Haya, fanyeni hivi, kaeni pale mngoje gari. Mama, enda msimame pale mngoje gari. Kama mtu ako na kitu ya kuniongelesha maybe aniite kanda aniongeleshe. But kama sio hivyo, enda pale nani hapo, enda mngoje gari hapo.
Cheki. Sutulie kwanza tufanye hivi.
Haya, mnataka aje?
Juu Jane ndo ako na hii mambo yote. Unaona? Hata tumeongeongea madam hapa tumesema tukusaidie venye tutapata huu Jane.
Venye mtapata Jane.
Eh, si information yote yenye mtahitaji kuhusu Jane.
Nyinyi mnisaidie.
Sasa tutawak na yeye tukupatie.
Jane.
Yeah.
Juu umesikia mnaenda ndani.
Hata si juu ya kuenda ndani.
Wewe umesikia unaenda leo kulala kwa baridi, si ndio?
Haina shida kwani mara ya kwanza.
Imagine msichana mrembo kaa wewe umelala mara mingi?
Nimezoea.
Umezoea? Sawa basi, kama umezoea ni sawa. Mtu akitaka atanitafuta kando. Rudini pale, mtanitafuta kando. Hapa si mimi nishamaliza.
Haraka unatuitia gari tuitia haraka.
Si ndio inakuja. So mimi nimesema thank you.
Hii story hadi sielewi tunafanya nini hapa. Tunashinda tu story moja.
Tuwezi lala ndani.
Hatuwezi shinda story moja. Si thank you basi iko na Jane mami. Ni nini ingine? Nipatie simu yangu niende kwenye naenda.
Hakuna mahali nakupea simu.
Ndio nini? Sasa hiyo ndio msaidizi.
Simu mimi sikupei.
Ati msaidi.
Sawa.
Si ndio venye mlikuwa
Naweza achana hata na hiyo simu by then na niende.
Na hakuna mahali unaenda, rudi huku. Rudi huko. Unataka kwenda wapi?
Ah, nimechoka.
Kiza nani wewe? Rudi huko.
Niko na mambo vingi za nafaa.
Hata John ametulia.
Ah, mimi nadai kuenda nimechoka.
Rudi huko. Tunangoja gari. Leo mnaona hapa GK ikiwakujia.
Gari tena ni ya nini?
Leo inakuja.
Jane mnaishi boma moja ni yako.
Hey. Anajitetea,
Hata John amesema mwenyewe ajui huyo John.
anajitetea.
Hata John kama John sasa kama John amejitoa kwake.
Ushaanza kuamini John na John tulikuwa na yeye. Mimi nimechoka. Siwezi
Umechoka. So mimi sina lingine. So my true fan, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching. Mams, nilikwambia mambo itakuwa fiti.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo sasa. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Leo tunangojea GK.
GK inaingia kuwachukua hawa. Tupatane next time. Bye bye.